Tume ya ardhi nchini NLC wakishirikiana na shirika la Impact wameandaa kikao cha kukusanya maoni ya wakazi wa gatuzi la Isiolo kuhusiana na kanuni ambazo zitasaidia kuendesha na kutatua dhuluma ya ardhi ya kihistoria, yani historical land injustices. Ni kikao ambacho kimefanyika mjini Isiolo kiongozwa naye mwenyekiti wa kamati ya kushughulikia masuala hayo Bi Mary Seneta ambaye ameelezea kuwa muda wa wananchi kuwasilisha malalamishi hayo umeongezwa kipindi cha miaka 5.
Tuko hapa kufanya public participation kwa sababu ya regulation zetu za historical land injustices ambazo bunge wakati walipitisha ile amendment ya kufungua muda ya kusikiza tena historical land injustices claims, waliona kwamba ni vyema tuweze kuwa na regulations za kuambatana na sheria ili tuweze kusikiza sheria zile, kesi zile katika njia ya sheria. Na wananchi hawa wameweza kutoa maoni yao ambayo tutaenda kuangalia ili tuweze kuihakikisha kwamba imeweza kuzingatiwa katika zile regulations zetu. Tungependa pia kuwajulisha wananchi hawa kwamba bunge 2025 last year waliweza kufanya amendment ya sheria yetu ya Act ya National Land Commission na wakatupatia muda tena ya miaka 5 kuweza kusikiza malalamishi ya historical land injustices, kesi za dhulma ambazo zilikuwa zimefungiwa pengine nje na wala ambao pia hawakuwa wameweza kusikia kwa wakati huo ili waweze kuwasilisha kesi zao. Na kwa hivyo wananchi sasa wako na muda ingine ya kuweza kusikizwa. Na pia koti iliweza pia kufafanua kwamba historical land injustices asiwezi kusikizwa kwa wakati mfupi ama kwa wakati kiasi fulani. Waliweza kusema historical land injustices inaweza kusikizwa wakati wowote kwa muda mrefu, maana ni nyingi na pia zinaendelea pia kutokea.
Kwa upande wake Tiya Galagalo ambaye ni kamishna katika tume ya NLC akisema wataandaa vikao zaidi vya kuelezea wananchi kuhusiana na baadhi ya maamuzi ya malalamishi ambayo tayari yaliwasilishwa hapo awali ili wananchi wapate kufahamu. Pia akihimiza wakazi kaunti hii kuchukua allotment letters ili waweze kupata hatimiliki za ardhi yao.
Tiya Galagalo, mimi ni commissioner wa National Land Commission. Kwa siku ya leo tuko public participation Isiolo County, na nafuraha kusema kwamba watu walijitokeza na wamechangamuka, wameweza kuelezwa expectation ya vile wanaweza ku handle hiyo issues ya historical land injustice. Lakini bahati mzuri pia watu wa Isiolo walikuwa wameenda through hii kitu ya historical land injustice. Watu 14 ndio walikuwa wamepeana their claims mbeleni kabla ya ile timeline ijafungwa, na kwa uzuri commission imesikiliza na ikadetermine. Kwa hivyo out of the 14 ile claims tulikuwa tumepata kutoka kwa watu wa Isiolo, 10 isha determiniwa, determination imeshafanywa na tutawaeleza what the determination means to them because sometimes ni technical na hawataelewa. Tumesema tutachukua muda kuweza kuwaeleza through our office pia ya Isiolo na waweze kuelewa na wajue kwamba enforcement itafanyika aje ya hiyo recommendation tumefanya. Letters of allotment elfu moja, 1200, na hiyo letters of allotment tulipeana kama mwaka 2 iliyopita, lakini mpaka saa hii hizo mabarua ziko kwa ofisi yetu, kwa sababu kuna pesa inafaa kulipwa, na nafikiria kwamba kulikuwa na promise ya kwamba upande ya county government wataweza kusaidia kiasi fulani, na hiyo haijafanyika. Kwa hivyo tunaomba raia ama wananchi wa Isiolo, wale areas walikuwa wamepatiwa hiyo letters of allotment, mabarua ziko bado kwa ofisi yetu. Kwa hivyo ni vizuri individually ufuatilie na usukume ndio iweze kufika upande ya titling.
Wilson Lemilion kutoka shirika la Impact akishabikia kikao hicho akisema kitasaidia pakubwa wananchi kujua mbinu ya kuwasilisha malalamishi yao.
Wilson Lemilion kutoka shirika la Impact, na mimi nachukua fursa hii kushukuru sana National Land Commission, commissioners ambao walioko hapa, director na wengine wote including hata hao wa Isiolo office kwa kuweza kufika hapa siku ya leo na kuhamasisha jamii kuhusiana na hii regulations ambayo ni muhimu sana kwao kuelewa na ile processes ambao wanahitaji kuchukua kuhusiana na mambo ya ardhi zao. Tunaelewa kwamba Isiolo inakuwa na issues kubwa, mambo ya registration na kunakuwa na historical land injustices mingi ambayo zilifanyika na watu wachache ndio wanaelewa ile process ambayo zinahitajika kutumika ili kuweza kufikia hiyo justice. So nashukuru pia kwamba hiyo muda ya kusubmit claims imeongezwa ili wale ambao hawakupata nafasi ama wale ambao walikuwa wamefungiwa kwa njia moja ama nyingine waweze kupata fursa nyingine ya kuweza kusubmit claims zao na kuweza kusikizwa na maybe kuweza kuaccess ile justice. Nashukuru pia kwa sababu jamii za Isiolo wameweza kujitokeza kupeana maoni zao, na wale ambao maybe hawakuweza kupeana maoni yao wamepewa na muda kwenda kuketi kuchambua hizo regulations na kuweza kuweka zile maoni yao na iweze kufika kwa commission kwa hiyo muda ya siku 14. So nimeshukuru sana kwa niaba ya Impact, mimi nashukuru sana. Kazi yetu ni kuwezesha tu jamii ku access services kama hizi, na nimeona jamii wamekuja kwa wingi, nimeona commissioners wamejaribu kuelaborate kabisa ama kueleza kwa undani kabisa kwa wazi ili jamii waweze kuelewa.
Wakazi walihudhuria wakitoa mapendekezo kadha wa kadha ikiwemo kupunguzwa kwa muda wa kutekeleza maamuzi ya tume hiyo kutoka miaka 3 hadi miaka 2, pia kutumika kwa lugha ambayo kila mwananchi anaifahamu, yani lugha ya mama.
NLC HLI 014 ifanyiwe mabadiliko kwa sababu ile ya kwanza inasema lazima kuwe na parcel number. Inasema pia formal property description and exact acreage. So ile si tunaomba mfanye amendment ambaye itakubali traditional boundary description, natural landmarks, historical mapping and community oral testimony. Regulation 19. Kuna hiyo kwa hiyo sheria lugha, kwa sababu hii regulation 19 imekubali lugha tatu peke yake: Kiswahili, English na sign language. Lakini tukienda huko mashinani, kila mtu anajua Kiswahili na English? Hapana. So lazima pia tuangalie ni kwa jinsi gani tunaweza accommodate zile lugha zingine. So commission inafaa kuandika translators.
Kwa regulation imezungumzia three languages: Kiingereza, Kiswahili na sign language. Lakini hao watu wote wako hapa wanaelewa local dialect vizuri, waelezewe kwa lugha ambayo kwamba wanaielewa.
Wakati mnaweka hii mambo ya National Gazette, criteria ambaye mtafanya na duration. Nimesikia kama mlisema duration ni 3 years. Mbona hamwezi fanya conclusion kuwa duration after one year? So challenge yetu from that date 14 November to 2025, mkiniambia ni 3 years, conclusion itakuja 2028. Am I right? So hiyo duration kupata ni ngumu sana. Ya pili, vile tutapata information. Since mumeweka gazette sijui 60% na nini na nini, I don't know. Still sio 60%, kuna mambo ya land adjudication inafanyika, community land registration, na ya mwisho hata kuna watu wa political interest. Kuna hata unajua wewe nilikuwa mwana.
Sisi ndo wale kesi yetu ni KDF versus Community Borax, na nashukuru wakati ile gazeti ilitokea 60 by 40, na nafikiri dadangu ameelezana jawabu ambayo tunataka. Maybe ningeongezea, kulikuwa na jopo ya committee ambaye ni National Land Commission, County Government na community versus KDF.
Ilikuwa wa visit ground waweze kuangalia idadi ya ardhi na waangalie community mahali wanadai. Nafikiria hiyo Madam Chair Lady ama Mary Senator haikuweza kufanyika. Ningeomba tu ifanyike kwa sababu community indigenous people wanaumia katika ground. Maybe ya pili, pendekezo langu kwa regulation ni ya kwamba itumike lugha ya sahihi katika mashinani na indigenous people. Ya pili, itumike wakati pengine ushahidi inatafutwa, itafutwe elders, wale wazee ambayo walikuwa pale, testimonial ama wanaweza kuchukuliwa katika video ama kuzungumza, na vile vile kutambua indigenous people cultures and belief ili uweze kuingia katika regulation na tutambulike kama wananchi wa Kenya.
Still as a community, our issue has not been handled in Oldonyiro, our issue has not still been handled in the other part of Ngaremara and Meru. So I think bado tuko na hiyo issue na tungeomba, because hata the chief officer lands ako hapa, tangu itoke hapo hiyo kila mtu anakimbia huku kugawanya ardhi because hakuna barua ziko hapo, watu wanakatakata mashamba mingi sana. Sasa sisi jamii wa Somali huwezi kanyanga pale, utaenda wapi? By the time mtakuja kuhesabu hiyo 60%, hakuna 60%.
Sasa kuomba madam kwamba can you be a bit speed, basi mtuambie where is this 60 and where is this 40, ili tusigongane tena, maana inaonekana vile maneno inakaa mabadiliko inapatikana. Kwa hivyo kwa sababu imejitokeza vizuri kwamba wananchi wamepatiwa 60 na defense na livestock wamepatiwa 40, si basi hiyo ofisi yenu tu ikuje ituambie ni 60 ni mpaka hapa na 40 ya livestock na defense ni mpaka hapa.
Pia tungependa marekebisho yafanyike na muda ya marekebisho ili wale watu wenye wako mashinani waweze kuwa accommodated. Sheria kwa saa hii ama hiyo policy 28 and 29 inasema tuko na siku 28 ya kufanya publication ama kufile na kureview hizo vitu. So tunapenda kuomba hizo siku 28 ni kidogo sana, iwezi tosha watu wa mashinani, iongezwe ikuwe siku 60.
Uliza kama kuna maneno ya witness protection, kwa sababu mambo mengine ambayo yanafanyika, wakuu wa serikali sasa wameingilia na kuchukua sehemu za watu wananchi, nchi za wananchi, na pengine watu wanaweza wanataka pengine wanaogopa kusema. So witnesses ambao wanataka kueleza mambo kwa kisiri, namna gani regulation itaweza kuwekwa kuwachunga? Asante.
Tumeshukuru vile mlifanya guideline, na sisi ni watu wa COM na kesi yetu imesikizwa, tunashukuru. Na kwa vile kesi ya Kenya haishi, lakini yeye yetu imeisha mzuri, tumesikia report, tunataka tu hiyo report vile tutapata. Nashukuru na.
Ombi letu kwa National Land Commission, Isiolo tuko nyuma zaidi, kaunti wale wengine wamepata title deed, wamepata hatimiliki, na vile Kenya inasonga inakuwa ikienda mbele, sisi pia tungependa kukua tukiwa katika wale wa Kenya wale wengine.
Kwa upande wa serikali ya gatuzi la Isiolo kupitia afisa mkuu katika wizara ya masuala ya ardhi Francis Lekarasimi, wakisema wako tayari katika kusaidia wananchi kutatua pamoja na kusajili ardhi ya jamii.
Sehemu kadhaa wameweza kupeana ombi zao, zimefika kwa ofisi, zimeweza kupelekwa hadi kwa waziri mkuu ama CS, ndio waweze kukubali tuweze kusajili. Nyingi zimeweza ama sehemu kadhaa karibu community lands 4 wameweza kuchagua CLMC zao area za Chari, Charao, Kina, Garbatula na Sericho. Wengine kama Ngaremara, Oldonyiro wanaendelea, lakini bado sehemu ya Burat pia kupitia kwa services zenu zimeweza kuwasilisha ombi ya kuweza kusajili ardhi zenu, na kama serikali tutaendelea kupokea na kujadiliana na nyanja zingine za serikali tuweze kuona kwamba kila mtu amesaidika. Serikali ya kaunti iko Kipaumbele kuhakikisha kwamba kila mtu ardhi yake atasajiliwa kwa mpangilio wa sheria. Kwa wale ambao wanawakilisha sehemu tofauti tofauti za community, mnaweza endelea kuleta ombi zenu ziweze kusukumwa mbele ndio iweze kusajiliwa kulingana na sheria.
Ni wakati wa kikao hicho ambapo DCC Edwin Kuria alimwakilisha Kamishna Chaunga Mwachaunga alidokeza kuwa idara ya usalama inaunga mkono uwepo wa suluhu kuhusiana na dhuluma hizo, akisema itahakikisha kaunti hii ina utulivu unaofaa kuvutia wawekezaji.
Isiolo is a county of strategic national importance. It hosts major national development initiatives, including the Lapsset Corridor, transport infrastructure, conservation areas, and rapidly growing urban centers. At the same time, many residents depend on community land and pastoralism for their livelihoods. Access to grazing areas, water points, migration corridors, and communal resources remains critical for peaceful coexistence and economic development. These realities require regulations that are sensitive to both historical grievances and the need to support future investment and development. His community land is central to the livelihoods and cultural identity of many residents of Isiolo County. As the regulations are developed, it is important that they recognize legitimate customary land rights while remaining consistent with the Constitution and existing land laws. Secure land rights are essential for attracting investment, supporting infrastructure development, promoting livestock production, conservation, tourism, and improving livelihoods. Resolving historical land grievances fairly will strengthen investor confidence while ensuring communities benefit from development. The national government remains committed to maintaining peace and security throughout this process. We will continue working closely with the National Land Commission, the county government, security agencies, elders, and other stakeholders to ensure that the public participation is peaceful, inclusive, and credible.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.